Majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Masumbuko Ngoso, ni mratibu wa dawati la usalama wetu kwanza wilaya ya kipolisi Chanika ambayo ina kata nne: kata ya Buyuni, kata ya Chanika, kata ya Zingiziwa na Msongola. Kazi yetu huwa tunazuia uhalifu na vitendo vya ukatili kwa njia ya elimu, hasa tunagusa taasisi zinazotoa huduma kwa watoto kama vile shule, taasisi za dini na kwenye jamii kwa ujumla. Na miongoni mwa mada ambazo huwa tunafundisha, kwa mfano kwenye darasa la saba tuna mada ambazo kwenye kitabu chetu kinaitwa Hadhari Kabla ya Hatari. Ndani ya kitabu hiki kuna mada kama vile uhalifu, mada kama vile kujilinda dhidi ya majanga kama vile mafuriko na moto. Kwa hiyo siku ya leo tulikuwa tuko katika kufundisha mada ya zimamoto na uokoaji, na kwa namna hiyo tuliweza kushirikiana na wenzetu wa kikosi cha zimamoto kwa ajili ya kufundisha mada hii kwa nadharia na vitendo. Kwa hiyo hii inasaidia kuwajengea uwezo wanafunzi wetu pamoja na walimu kuwa wazalendo, hasa kuanzia kwenye makuzi yao ya awali, na wanapoingia mtaani wanakuwa na uwezo wa kuweza kukabiliana na majanga mbalimbali, lakini vile vile wanakuwa na uwezo pia wa kujilinda dhidi ya uhalifu na vitendo vya ukatili. Pia tuna namba za dharura za kupiga ambazo zipo kwenye jamii kwa ajili ya kupata msaada. Kwa mfano kwenye jeshi la polisi tuna namba ya dharura 111 au 112. Kwa hiyo hiyo ukipiga ni namba ya dharura kwa ajili ya kutoa ripoti za uhalifu ambao unatokea. Kwenye kikosi cha zimamoto tunatumia namba 114, nayo ni namba ya dharura ambayo utajulisha kwa ajili ya kupata msaada wa kuzima majanga ya moto. Lakini kwenye upande wa rushwa tunayo namba 113, nayo inatusaidia kwa ajili ya kuweza kupokea taarifa kutoka kwa wananchi kuhusiana na taarifa kuhusu masuala ya uhalifu, masuala ya rushwa. Lakini tunayo namba kuhusiana na ukatili wa kijinsia au majanga kuhusiana na usafirishaji haramu wa binadamu. Unaweza ukapiga namba 116, hatimaye unaweza ukapata msaada baada ya kupokea watu wa huduma kwa wateja. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi sana sana kwamba jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kuwahudumia wananchi popote walipo, wasisite kufika, ukizingatia kwamba kila kata kuna polisi kata ambaye amekuwa ni msaada mkubwa kwa wananchi ambao wanazunguka katika eneo husika. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote kwa ajili ya kufika kituo chochote cha polisi kwa ajili ya kupata huduma yote. Tunasema kauli mbiu yetu, polisi jamii ni kwa usalama na maendeleo yetu. Asanteni sana.
Naitwa Chris Jesie K Mawondo, ni mkurugenzi wa shule ya Kasejes Pre and Primary School iliyopo Msongola, kata ya Yangeyange. Ni shule ambayo yenye mazingira mazuri na yenye utulivu kwa kujisomea kwa watoto wetu wa Kitanzania, na ni shule ambayo ina walimu mahiri pia yenye kujali afya ya mtoto, masomo na tuseme kwa ujumla na mahitaji ya muhimu kwa ajili ya kujifunzia. Na shule yetu haiko mbali kutoka Msongola Center, hata kilomita 1 haifiki. Ukiwa mgeni unaweza ukachukua bodaboda kutoka barabarani ni 1,000 mpaka ambapo majengo ya shule yalipo. Ukitoka Kivule pia unachukua bodaboda kutoka Kivule mpaka shule ilipo ni 2,000. Ukiwa mgeni kuna wakati mwingine wanaweza wakakwambia 3,000, 2,500. Kwa hiyo hapana umbali sana, ila kutoka Kivule ni kilomita 1. Kwa hiyo karibuni Kasejes Pre and Primary School, na shule yetu inaendelea vizuri kitaaluma. Hakuna mwanafunzi anayeshindwa. Hata mzazi ukituletea mtoto ajui kusoma na kuandika, awe mkubwa kivipi, sisi tunakupa ni miezi 3 tu. Na ushukuru sana uongozi wa jeshi la polisi kwa kuja katika shule ya Kasejes Pre and Primary School iliyopo Msongola. Ni shule nyingi ambazo ziko kwenye kata ya Msongola, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuiteua Shule ya Kasejes na kuja kufanyia mafunzo katika shule yetu na kuwapa wanafunzi wetu elimu iliyo bora. Kwa kweli mimi nimefurahia. Nilitamani waanze asubuhi mpaka jioni, lakini kwa kuwa na wao wanaangalia muda ili waweze wakafanye shughuli zingine za kulijenga taifa, hatuna budi kwamba waishie hapo, siku nyingine waweze kuja tena, wasiishie leo tu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana sana, na wapeleke salamu nyingi nyingi sana kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Labda
Kwamba toa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kupiga namba 114. Baada ya kutoa taarifa, nenda kakabiliane na moto wako. Utakabiliana nao vipi huo moto? Utaenda kukabiliana nao kwa kutumia kifaa chetu hiki cha kuzimia moto wa awali. Tukiuangalia huu mtungi wetu wa kuzimia moto una sehemu kadhaa. Kwanza kuna sehemu ya mtungi wenyewe, hii chupa au silinda. Lakini ukilenga pale pale sehemu moja na pressure au kasi na
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.